Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kuachwa kwa kiungo Mghana James Kotei na Haruna Niyonzima wa Rwanda na mshambuliaji Emmanuel Okwi kutoka Uganda kwenye kikosi cha Simba msimu huu wa usajili wa dirisha kubwa kumeibua gumzo katika klabu hiyo kongwe nchini. Nyota hao ni miongoni mwa wachezaji 7 wa kigeni waliotemwa na Simba, ambapo wengine ni mabeki Zana Coulibaly wa Ivory Coast, Juuko Murshidi kutoka Uganda na Asante Kwasi wa Ghana na beki Nicolas Gyan wa Ghana. Hata hivyo, ofisa mtendaji mkuu wa Simba Magori amesema bado wanaendelea na mazungumzo na Okwi ili asaini mkataba mpya. Mpaka sasa Simba imemsajili kiungo Msudani Sharif Eldin Shibab na mabeki Tyrone Zaguero na Gelson Fraga na mshambuliaji Wilker Henrique da Silva kutoka Brazil, ambao wanaungana na Meddie Kagere kutoka Rwanda, Pascal Wawa wa Ivory Coast na Clatous Chama kutoka Zambia katika orodha ya wachezaji wa kigeni. Usajili huo wa Simba umeibua mijadala huku baadhi ya makocha wakionyesha kushangazwa na uamuzi wa Simba kuacha Niyonzima, Kotei na Okwi ambaye anatisha kwenye fainali za mataifa ya Afrika AFCON akifunga magoli mawili katika mechi tatu na kushinda tuzo ya mchezaji bora wa mechi ya ufunguzi ya timu yake ya Uganda dhidi ya DRC. Kotei baada ya kuachwa na Simba haraka alidakwa na miamba ya soka Afrika Kusini Kaizer Chiefs waliompa mkataba wa miaka 3. Aliyewahi kuwa nahodha na kocha msaidizi wa Simba Suleiman Matola amesema Okwi, Kotei na Niyonzima ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kucheza timu yoyote kubwa Afrika, hivyo Simba kuwaacha inafikirisha. Na akaishia kusema huenda Simba imepanga kuleta wachezaji wa kigeni wenye viwango bora zaidi ya iliyowaacha, hivyo tusubiri tuone. Kocha na mchezaji nyota wa zamani wa Simba Abdallah Kibadeni amesema hana shaka kwamba Simba inafanya usajili kulingana na mapendekezo ya kocha. Akasisitiza viongozi wa Simba watatekeleza alivyotaka kocha, klabu ina mipango yake. Labda waliona kwa falsafa ya kocha Patrick Aussems Kotei hawezi kufiti, ukizingatia kocha alipokuja aliikuta timu. Hivyo msimu ujao ana plan tofauti, tumpe muda japo hata walioachwa binafsi na waona bado ni wachezaji bora. Mchambuzi wa soka nchini Ali Mayai na nyota wa zamani wa Yanga naye amesema kati ya wachezaji wa kigeni walioachwa Kotei na Okwi pekee ndio waliotoa mchango mkubwa katika timu. Niyonzima hakuwa na mchango Simba, ingawa mechi za mwishoni alionyesha kiwango bora. Akizungumzia usajili mpya wa Simba, Mayai amesema klabu hiyo imeriski sana kwa kuwachukua Wabrazili hao, kwani hamna uhakika kama watazoea haraka mazingira ya soka la kibongo.
Subscribe MCL Digital.